Huenda ndipo sehemu alikuwa pumzika wale jamaa, lakini kumbe ikawa sivyo, bali ni sehemu ambapo pana mji. Walikutana na vyakula wakaanza kula, lakini wenyeji wanakuja baada ya kuona kuna ugeni usiotarajiwa. Wech, wanataka kuwafyeka. Wech, wanataka kuwaua. Wanawauliza huna du nani nye? Bwana hao walikuwa ni ngozi nyeusi wa Afrika. Mbaya zaidi, huyu kiumbe naye alikuwa anatafuta msosi, na huyu kiumbe alikuwa ni adui mkubwa sana katika haya maeneo. Sasa anakuja kutafuta msosi na anakula mpaka watu, yaani anakula mpaka watu. Sasa wananchi walianza kumwogopa, maanake wanajua sasa hili balaa limeshafika. Bwana mdogo wa kizungu akawa ametulia pale mbele. Sasa huyu akaanza kumshangaa, huyu si ndio yule dogo alinisaidia huyu, na alimnusa pale mwanzo. Sasa akikunusa anazingatia harufu ya mwili wako. Alipomnusa tena alimtambua ni yule dogo alimsaidia, kama si huyu dogo kitambo sana angeshakuwa amekwenda na maji. Maona huyu naye alikuwa anauelewa. Hawa wananchi wanajilinda, wanakaa tayari tayari, wanajitayarisha. Anawafuata, vipi wakubwa, ni watafune? Huyu kiumbe ni maarufu katika maeneo kwa kula nyama za watu na hata kula mifugo yao. Wanamwogopa. Sasa akaamua tu kuwasamehe, akaamua kusepa.